Wazalishaji Wa Maziwa Ya Ngamia Katika Wadi Ya Chari Kaunti Ya Isiolo Wana Sababu Ya Kutabasamu Kufuatia Mchango Wa Kiwanda Cha Kisasa Cha Kuhifadhi Maziwa. Mchango Huo Ni Juhudi Za Pamoja Za Serikali Ya Kaunti Ya Isiolo Na Shirika La VSF Suisse. Wakihutubia Umma Katika Eneo La Bisan Biliqo Wakati Wa Ufunguzi Rasmi Wa Kiwanda Hicho, Naibu Gavana Wa Isiolo Daktari James Lowassa Alitaja Kituo Hicho Kama Hatua Kuu Ambayo Itawaokoa Wazalishaji Wa Maziwa Ya Ngamia Kutoka Kwa Hasara Kubwa Walioipata Kutokana Na Uharibifu Pamoja Na Kuimarisha Usafi Katika Utunzaji Na Uhifadhi Wa Maziwa Hayo.
Taratibu ambayo zimebaki.
Officially na sababu kamili ya hii kibanda kuwa hapa hivi, hii plant kuwa hapa hivi, ni kuhakikisha kuwa wananchi ambao wanaishi hapa wamepata ile afya nzuri kwa kupitia ile chakula ambayo inatokana na nini? Na hii maziwa ya ngamia. Na pia wamepata pesa kwa kufanya biashara na hiyo maziwa yenu. Si ilikuwa ni hivyo? Si umefaidika na mnafaidika na hii sasa, si ndio? Na tunajua sababu kubwa ambayo ilianzisha hii plant hapa ni kuhakikisha kuwa